According to Ruto, mwanaume kamili ni yule analeta furugo. So he's the one doing these things. And they are in cohorts with IEBC. That is why the chairman has been saying, kukiwa na fujo, there will be no elections. The IEBC chair is setting the stage. He wanted to do the same in Ol Kalou. Tukaruka. We made sure hakuna mtu naumiza mwingine. Tuka keep off. They are setting the stage to postpone the general election, and Ruto can do another. He can declare a state of emergency for 2 years. Afanye miaka 2, aibe ile kitu imebaki, aende nyumbani. Because anasema hajachukua vitu ya kutosha, hii mwaka moja ni kidogo. So, nataka kuuliza my brothers from the Luo Nation, please, why does Onyango attack Ochieng? Why? Those people who are dead are Luos. People who killed them are Luos. That is what he was trying to do here in the mountain. Tukaongeleza vijana wamekataa. Juzi tumeenda pale Thika, Alice Ng'ang'a amepatia vijana pesa ya Wakikuyu watupige, wakachukua pesa, wakazima simu, wakatoroka. Mkutano ikaendelea. Huyu Moses Kuria akapea vijana pesa Gatundu, wakazima simu, wakatoroka. I'm asking our brothers and sisters from the Luo Nation, why do you take money from Ruto to kill your own kinsmen? Na huyu Ruto, watu yake ya jamii yake anapeleka jeshi na polisi. Jamii zingine chukueni pesa mkapige mawe. Lakini nilisema anapatia jamii yake, watu wamenitafuta Kipsigis, Tugen na Pokot. Wamesema hata sisi tumekuwa marginalized. Hii watu ya jamii yake anaweka is one sub ethnic community. Sisi wa Kipsigis we have nothing. Tugen we have nothing. Pokot we have nothing. Even he is practicing tribalism within the Kalenjin community. Sasa sisi tukifikiria ni Wakale wote wamesaidia, wale wanalia. Hata mimi nataka kwenda Emurua Dikirr. Kwa Kipsigis wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema Ng'eno aliuawa. Na tunataka Murkomen atoe CCTV. Murkomen, you must tell the Kipsigis what you know about the death. Hata ukinizuia kuenda Emurua Dikirr, lazima siku moja utasema what happened. So huyo mjumbe na Murkomen ndio wanasema nisiende huko, nisiende kuongea na Wakipsigis. Lakini nitaenda. Kwanza nataka nifike kwa mamake mzazi Ng'eno. Ndio ile maneno yote ninajua kwanza nimpatie kabla sijatangaza kwa Kenya. I want to tell her how her son was killed and what I know, so that ajue. So we'll be in Emurua Dikirr. Na ukitaka kutupangia vita, wewe panga. Sisi tutakuja tu. Umetupangia miaka hii yote na tunaendelea tu. Sasa tutafanya nini? So I want to say, good people from Mount Kenya South, please, between Wiper Patriotic Front and DCP, serikali mpya itapatikana. I want to ask for a partnership between the two parties as we also engage the others. The more the merrier. Mimi nauliza DCP na Wiper kwanza tuungane. Si ndio? Alafu tuongee na wengi? Tuendelee. Pole pole, pole pole. Najua iko watu wanasema, "Oh, Riggy G ako na watu wengi, atavunja hii United Opposition." Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today, the most committed man in the identification of a single presidential candidate ni huyu Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No, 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 no. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. It is because he is also very experienced in formations of government. I have been involved in every succession since 1992.
I was in the succession that moved Kenya from single party state to multi-party democracy. I was right in the center. I was in the center of Moi's succession in 2002. I was in the succession ya Kibaki in 2013. I was in the Kenyatta succession, Uhuru Kenyatta succession. It's called Kenyatta 2 in 2022. In no instances, I'm always in the winning team. I have every intention and plan to be the part of the winning team. The best way to win this election, the most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential one car. I'm committed. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. After the identification of that candidate, if it is me, I will lead that campaign to the end. If it is not me, it's somebody else. I'll be the director of the presidential campaign. Na huyu Ruto ananijua. Si ati anijui. Anajifanya ajui lakini ananijua. We are going to work on this thing and it will succeed. And I want you people to relax. I want our people in Mount Kenya South mweke bidii. Tumeona Kasongo anashinda huko anasonga songa. Be more active. Hapa kwetu tumekubaliana na watu wangu. Tukimsikia area akitoka the following day tunakuja. Tunasafisha ile uchafu yote ameenda huko na uongo. I want to appeal in Mount Kenya South, you do the same. Don't allow this man to roam freely. Uongo yake ni mingi sana. He can cheat people, ordinary people. Ni mzuri akifika Monday, akipeana uongo Tuesday, mko huko. Mnasafisha. Na if all our contenders can do the same. Hii mtu amebaki peke yake. Hakuna mtu ya kumtetea. If Kalonzo akuwe pande ile, nikuwe pande ile, Sifuna pande ile, Wamalwa pande ile, Moha pande ile, hii mtu he'll be gasping for air. Akijaribu kuzima moto pande hii, iko pande ile. Akisema pande hii, pande hii. So please, let's work hard. Removing a sitting president is not a walk in the park. Tukubaliane. And a crafty man like the one we have. Na mtu yuko na pesa imeibiwa mingi. Na uongo. Najua hii uongo pia ni kali kwa siasa. So please, let's work hard. But I want to say we are determined. And I want to plead for a strong partnership between Wiper and DCP. Then we still continue engaging the others and be able to work together so that we can have victory round one. And we don't want a runoff. Hiyo uchaguzi tunataka tushinde round one because is the best way. And we want a margin of 6 to 7 million. Ndio hii mtu hata isiende Supreme Court. In Ol Kalou they conceded defeat at 5:45 p.m. Kituo imefungwa saa 11, 5:45 wakasema tumekubali. Nataka kuomba hii ya presidential by saa 5 usiku on 10th William Ruto apige simu aseme, jameni, munikubalie niende Sugoi na ile mali ya Kenya nimeiba nitarudisha, msinifunge. The margin must be huge and it must be so definite that hata yeye hawezi toa fujo. Luckily for us, jamii yake wameniambia hawezi toa fujo juu yake kwa sababu hakuna kitu amewafanyia. Najua 2007 aliwapanga wakatoa fujo. Saa hii wanasema hawezi toa fujo. So we are very happy. We are very happy. And police are with us. How police 95% ni one term. So ulisikia Murkomen analia. Ati polisi nasema one term watafutwa kazi. Ati wasiite Ruto Kasongo. Wanamuita Kasongo times 2. Because wamewafinya.
He has ethnicized the National Police Service. Ameweka jamii yake na sio yote, ametenga Wakipsigis, ametenga Wapokot, ametenga Watugen, ameweka ile watu ya pale Uasin Gishu na ya Nandi. Ameleta goons kwa National Police Service. Police are not happy. So the police are with us. Teachers are with us. Civil servants are with us. Kila mtu wako na sisi. Pay slip holders, they are 3.5 million. Every pay slip holder has influence over a minimum of two other. 3.5 times 3 is 10.5. Weka hii ya Mount Kenya South 3.5. Weka hapa 8, nini nini, karibu 20 tukienda mbele. Hii jamaa hana bahati. Hana bahati. So good people, I just want to say thank you and thank God for the gift of family. Let's stay together as a family. Na tukipata shida tuongee kwa nyumbani kama familia. Mambo yetu isiende huko nje. Si ndio? Pata shida tuongee kama familia. Na since Dr. Kalonzo designated me as the family spokesman, I'll continue to speak for the family. And I'll continue protecting the family from aggression by William Ruto and deception. Mkichelewa kidogo Ukambani, nione amezidi, nitakuja mimi mwenyewe kukoroga huko ndio asidanganye watu wetu. I don't want him to cheat my cousins. I am very protective of the family now. Jua kila mtu lazima apende familia yake. Nikiona anataka kudanganya my cousin, nikiona mumechelewa, mimi mwenyewe nitakimbia. Sema ai, hapana, hapana, hapana. Don't usipeleke familia yetu hiyo direction. So good people, thank you for coming. Asanteni sana. Asante. Let us stay together as family. This family ikiongea, Nairobi will sweep most of the seats. Si ndio? Yeah. Yeah. I don't want to call it family takeover of Nairobi, but we'll stamp our authority in the city. In the city. Hii Mombasa tayari, hii ya Moha tumepangana. Moha ukiwa governor ya Mombasa, pia uniangalie mali yangu iko huko. Unisaidie. Hata Jumwa akiwa governor ya Kilifi nilimwambia juzi, niko na boma huko. Hakuwa akija kunitembelea. Najua sasa sisi tumekuwa wazee. Sasa Moha mkipata maneno mnakuja kuona wazee. Find out what we are doing, wazee mko namna gani? Eh? Mko na chakula nini, wote mnatuangalia vizuri. Sisi tutapatia nyinyi baraka muendelee. And Mombasa governor we are getting. The numbers are good. Yeah, hiyo sawa. Hata hii ya Kilifi tutapata. Hapa Mlimani 11 of them is sure. Pale South those 3 sawa. Taita Taveta we must arrange tuchukue. Si ndio? Si mheshimiwa wako hapa? Yeah, lazima. Tunataka hii Council of Governors chairman atatoka hapa kwa hii familia. Na tutaungana, na tutapigana, tutasongania. Tukipanga familia, tukiona hapa tupangane ndio tupate, wacha firstborn achukue, tunampatia firstborn. Tukiona firstborn anaweza lemewa, tunachukua secondborn ama tutachukua lastborn. Si ndio? Yeah. Kama sasa wewe Mkunji, you should be the happiest. Kama kuna mtu atasaidika na hii maneno ya hii familia ni hii kijana. Pale wadi inaitwa Makema na Moya. Hapo yote ni kama 30,000. Basi wewe unaona vile anacheka. Hii maneno ya familia, this is the real thing. This is what we have missed for a long time. This Mombasa familia ikiongea, done. Hii Nairobi, out of 17, between the family. Sitaki hata niseme. I'm telling you, governor, nini, nini, tutapangana kama familia. Na yote ni mali ya family. And we are one people. So let us not have, we just look for the best formula for the family to prevail. Tukiona firstborn ndio atapata rahisi, anachukua. Tukiona secondborn ndio ako na mbio zaidi, anachukua. Tukiona lastborn tumtoe kwa mama kwa kunyonya, achukue, anachukua. This is a very serious thing. Na mimi nataka hii kuwe legacy yangu ya kupanga familia yetu. I want that to be my legacy. Kwa hivyo historia ikiandikwa many years when we are not here, itasemekana siku moja Kuna familia ilikuwa haiongei, ikatafutana, ikaketi pamoja, and it achieved so much for being a united family. And that time kuna mtu anaitwa Riggy G, ndiye alikuwa family spokesman, alipanga hii familia ikakaa mzuri. Mimi nataka hiyo ikue kwangu, si ndio? Si ndio watu wetu? Familia ikae pamoja, sikae pamoja. I'm telling you, you people, you will enjoy the fruits of a united family, a family that loves one another, a family ambaye hatujifichani, tunakuwa open to each other, tunaweka kila kitu kwa meza na tutaketi tukubaliane, hii Nairobi, hapa Mathare, what is the best formula within the family? Tunakubaliana bas. The way tulikaa na Kalonzo Musyoka Mombasa, tukaulizana hii Mombasa within the family context, how do we prevail as a family? Kaona wacha huyu Moha aingie Wiper aendelee, sisi wengine familia tuunge mkono, and we'll continue having that discussion, si ndio, Ndegwa Njiru? So sisi, mimi nimefurahi. I don't think I need to add anything. I want to say thank you very much. Nataka muongee kidogo, alafu tuende kazi. Tukikula tuende iko mkutano Karatina, Nyeri. Sasa tukachape kazi. Sasa hii maneno yote tunazungumza hapa, the real action ni wapi? Huko kwa watu, si ndio? That is what will give us the presidency. Hakuna presidency itapatikana kwa hii tent. Hakuna president itapatikana kwa hoteli na kwa seminar na kwa workshop. Nasikia wengine wanasema tukisema namna hiyo ni bullying. No, it's just being honest. You know, people don't like the truth. People don't like the truth. And sometimes me, because I'm truthful, sometimes I'm seen to be a bully. By just telling people the truth. That there is no way tutapata hii presidency tukiwa kwa hoteli. Lazima tutoke huko nje. Sasa tuko na watu karibu 50,000 wanatungojea Karatina. Mkuje huko kasi, muwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Tutoke hapo tuende Gatitu, tukifika Nyeri maneno kuisha. We are going to speak to us 80,000 people today. Sasa hiyo watu wote tuwatume kazi. And that is the only way tutaunda hii serikali. We have to work hard. We have to work hard. Na mimi nimeambia kila mtu wako kwa United Opposition, tuende kazi. Tuende kazi. And this journey is not for lazy people. It's not for the faint-hearted. Kama hiyo vijana walikuwa Homa Bay, walikuwa oga, wangetoroka wangefanya mkutano. Lakini walisukuma mpaka wakafanya nini? Mkutano. So please let's work hard na tuendelee. Gitungati, utaendeleza hii mkutano? Hii kijana anauliza watu kama anyolewe ama asinyolewe, watu wanasema asinyolewe. I have not understood why they are saying asinyolewe. I want to ask tukimaliza, we tukifika tena useme nisikie, then ukiendelea kuongea niulize mtu why they are saying usinyolewe. I want to understand it from wananchi why they are saying that. I would like to understand why. So good people, you are most welcome, and thank you very much for coming. Say hi to my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Mwambie huyo mzee tunampenda na tunamheshimu sana. Na vile Methu amesema, kama jamii tulifurahi, kama familia yangu, saa ile Kasongo alinitoa nguo pamoja na jamii yetu tukiwa uchi, mkakuja na blanketi mkatufunika. And that will be told for a very long time, by the way. Hiyo ni historia itakuweko, itaongewa hapa in the next 50, 60 years. We will not forget. We will not forget. Na sisi pia ni watu ya shukurani. Ni watu ya shukurani. So msichoke tukiambia nyinyi asante. Any one time tukija tunasema asante. Because we were in our lowest. Mtu ambaye tulimsaidia akakuwa rais. Tukampigia kura to a man akakuwa rais. Anatutoa nguo uchi before the whole world. Siku mbili tuko pale uchi. Na ni yeye amepanga. Na ni sisi ndio tulimweka kwa hiyo kiti. Then you guys, you are not together. From nowhere. I think ni maneno ya damu ya familia. I think wanasema blood is thicker than. Nafikiri ni maneno ya damu Gitungati. Nafikiri mkaona hii cousin, hata kama hatukuwa pamoja, wacha tutafute blanketi tufanye nini? Tufunike uchi. You covered our nakedness.
And our people and our supporters remain entirely grateful. And that is a story we'll tell for a long time. Tutakuwa tukiambia watoto.